الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، tunaingia leo katika darasa yetu ya kitabu Risalatun fi Dimai Tabiiyati Linnisai, katika mlango unaozungumzia haidul hamil. Haidul hamili manake ni hedhi ya mwanamke mjamzito. Alghalibu alkathir anna al-untha idha hamilat inqata'at ad-damu anha, mara nyingi na desturi namna ilivyo, mwanamke anapokuwa amebeba ujauzito damu yake ya hedhi huwa inakatika. Qala al-Imamu Ahmad, amesema al-Imamu Ahmad rahimahullahu, innama tu'rafu an-nisa'u al-hamli, wanafahamika wanawake wenye ujauzito binqita'i dami, kwa kukatika damu ya ada zao za mwezi. Fa idha ra'at al-hamilu dami, fa idha ra'at al-hamilu dama, mwanamke ambaye ni mjamzito atakapokuwa ameiona damu ya hedhi au ameiona damu, fa in kana qabla alwad'i, ikiwa damu hiyo imemtoka kabla hajazaa hajajifungua, bizamanin yasirin, kwa wakati mfupi, kalyaumaini, kama vile siku mbili, au thalathati, au siku tatu, wa ma'ahu talqun, naye akiwa na ule ujauzito wake anahisi dalili za uchungu, fahuwa nifasun, damu kama hiyo itakuwa imeingia katika hukumu ya nifasi. Wa in kana qabla alwad'i, na ikiwa ni damu imemtoka kabla ya kuzaa, bizamanin kathirin, kwa muda mrefu, au qabla alwad'i bizamanin yasirin, au kabla ya kuzaa lakini kwa muda mfupi, lakin laisa ma'ahu talqun, hana dalili za uchungu wa kuzaa, falaisa binifasin, basi hiyo itakuwa sio nifasi. Lakin hal yakunu haidan tuthbatu lahu ahkam alhaidi au yakunu damun fasid la yuhkamu lahu biahkami alhaidi. Je, itakuwa hiyo ni damu ya hedhi ambayo itathibitiwa na hukumu za hedhi, au itakuwa ni damu iliyoharibika, damu chafu, haina hukumu katika hukumu za hedhi? Fi hadha khilafun baina ahli alilmi, katika swala hili kuna tofauti baina ya wana wa chuoni. Wasawabu, na kauli ya sawa yenye kupatiwa katika masala haya, annahu haidun, ile inaitwa ni hedhi. Idha kana ala wajhi almu'tadi, itapokuwa katika namna yake ya kawaida, yule mtu mwanamke aliyepatwa na hiyo hali ni mwanamke ambaye ama ada yake ya mwezi anaendelea kuipata, fi haidhiha, katika hedhi yake. Lianna al-asla, kwa sababu asili, fima yusibu almar'atu, katika yale yanayompata mwanamke, minaddami, kunako damu, annahu haidun, inaitwa ni damu, annahu haidin, inaitwa ni damu ya hedhi. Idha lam yakun lahu sababun, itakapokuwa damu hiyo haina sababu, yamna'u min kaunihi haidan, sababu inayoizuilia kuwa hedhi. Walaysa fi lkitabi wassunna, na hakuna ndani ya Qur'ani wala ndani ya Sunna, ma yamna'u haidhu lhamil, dalili inayokataza kwamba mwanamke akiwa na ujauzito hawezi kupata hedhi, hakuna. Wa hadha huwa madhhabu Maliki wa Shafi'i, na hii ni madhehebu ya Imamu Malik na madhehebu ya Imamu Shafi'i. Wa ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ni chaguo lake alilolichagua katika kauli za wanawachuoni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Qala fi al-ikhtiyarati, amesema kwenye risala yake au kitabu chake cha Ikhtiyarat katika sahifa ya 30. Wahakahu al-Baihaqi, pia ameelezea Imamu al-Baihaqi riwayatan an Ahmadi, ameeleza riwaya kutoka kwa Imamu Ahmadi juu ya kauli hiyo. Bal haka annahu rajaa ilayhi, bali ameelezea kwamba yeye amerejea katika kauli hiyo. Wa ala hadha, na kutokamana na kauli hizi za wanawachuoni, fayuthbitu lihaidhi lhamil, inathibitisha hedhi ya mwanamke mjamzito, ma yuthbitu lihaidhin ghairi lhamil, yale yanayothibitisha hedhi kwa mwanamke asiyekuwa mjamzito. Kuweni makini na watoto. Illa fi mas'alataini, isipokuwa katika mas'ala mbili. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, at-talaqu, ni talaka. Fayuhramu at-talaqu, mas'ala ya kwanza ni mas'ala ya talaka. Fayuhramu at-talaqu, ni haramu kumpa talaka au kutolewa kwa talaka, man talzamuha iddatu halul haidhi, yule ambaye bado zimemlazimu eda za siku ya hedhi. Yani mwanamke akiwa katika hedhi ni haramu kupewa talaka. Mwanaume anayetoa talaka kwa mwanamke aliyekuwa katika ada yake, yule mwanaume anapata dhambi kufanya hivyo. Fi ghairi alhamili, kwa mwanamke ambaye si mjamzito. Wala yuhramu fil hamili, wala sio haramu kupewa talaka mwanamke mjamzito. Mwanamke akiwa mjamzito anaweza kupewa talaka kama kumetokea mzozo baina yake na mme wake. Lianna talaqa fil haidhi, kwa sababu talaka inayotolewa katika wakati wa hedhi, fi ghairi alhamili, ni talaka iliyo tofauti na mwanamke ambaye si mjamzito. Mukhalifu, talaka inayotolewa katika hedhi ya mwanamke ambaye si mjamzito, mukhalifu liqaulihi ta'ala, inakwenda kinyume na kauli ya Allah aliyetakasika. Allah anasema katika suratu Talaqi, huyo mtoto kamtoe nje, mtoto anafanya fujo. Fatalliquhunna waacheni wanawake, wapeni talaka Kwa eda zao, kwa maana ya kwamba mwanamke akiwa katika ada yake ya mwezi, mtu anatakiwa asubiri mpaka yule mwanamke atwaharike. Akishatoharika yule mwanamke, na yeye na mume wake wasikutane, yani wasikutane katika tendo la ndoa, ndio yule mwanaume ataruhusiwa kutoa talaka. Lakini mwanaume akitoa talaka katika mazingira ambayo mwanamke yuko katika ada yake, yule mwanaume anapata dhambi. Na pia mwanaume akitoa talaka na mwanamke wamekutana katika tendo la ndoa, asubuhi akaamka anampa talaka, pia yule mwanaume anapata dhambi. Ama talaqul hamil, ama talaka ya mwanamke mjamzito, halul haidhi, katika hali ya hedhi, fala yukhalifuhu, haiendani kinyume na hiyo. Lianna man talaqa alhamila faqad talaqaha liiddatiha, atakayempa talaka mwanamke mjamzito amempa talaka katika ada yake, katika ida yake, sawaan kanat haidan am tahiran, sawa akiwa ni kwenye hedhi ama akiwa katika tahara. Midamu ni mjamzito, basi atapewa talaka, lianna iddataha bilhamli, kwa sababu ida yake yule mwanamke ni kwa ile ujauzito wake. Walidhalika la yuhramu alayhi talaquha ba'da aljima'i bikhilafi ghairiha. Kwa hivyo itakuwa talaka inayotolewa kwa mwanamke mjamzito yenyewe sio haramu kumpa talaka mwanamke mjamzito, hata kama itakuwa limefanyika tendo la ndoa baina yao, tofauti na mwanamke ambaye si mjamzito, yuko katika tahara yake au yuko katika ada yake, katika ada yake ya mwezi. Hawa wanawake wawili wako tofauti. Hii ndiyo masala ya kwanza. Masala hii ya kwanza ni masala ambayo watu watakiwa kutanabahi nayo sana. Mwanaume haruhusiwi kutoa talaka mwanamke mtoto. Mwanaume haruhusiwi kutoa talaka pale itakapokuwa mwanamke yuko katika hali ya hedhi na yule mwanamke si mjamzito. Ni haramu kumpa talaka mwanamke akiwa katika hali hiyo. Na mwanamke huyu yuko tofauti na mwanamke ambaye ni mjamzito. Allah amezungumza kukataza wanaume wanaotoa talaka katika hedhi, wanatakiwa wawasubirie wale wanawake mpaka wataharike, alafu ndio wawape talaka katika tahara ambayo haijaguswa. Ama mwanamke akiwa ni mjamzito halafu akawa anapata hedhi katika ujauzito wake, huyu mwanamke hana kizuizi cha kupewa talaka, kwa sababu yeye na yule asiyekuwa na mimba wako tofauti. Na tahara yake mwanamke huyu ambaye ni mjamzito haizingatiwi kufananishwa na tahara ya mwanamke ambaye si mjamzito. Kwa hiyo mwanamke mjamzito yeye akipewa talaka itakuwa imeingia ile talaka, na eda yake yule mwanamke itaisha baada ya kuzaa. Hata kama atakuwa akapewa talaka leo akazaa kesho, akizaa kesho ameshatwaharika na eda yake imekwisha. Na kama eda yake imekwisha, basi. Hii ndiyo masala ya kwanza ambayo shekhe ametufundisha juu ya suala la hedhi kwa mwanamke mjamzito. Suala la pili, almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, haidha alhamilu, anna alhaidha alhamili, hedhi ya mwanamke ambaye ni mjamzito, la tanqadhi, haiishi, La tanqadhi bihi iddatun bikhilafi haidhin ghairiha, yenyewe haiishi kwa ada kama ilivyo hedhi ya mwanamke ambaye si mjamzito. Lianna iddatu lhamili, kwa sababu eda ya mwanamke mjamzito la tanqadhi illa biwad'i lhamli, yenyewe haimaliziki ila kwa mwanamke yule kuwa amezaa ile mimba yake, sawaan kana tahibu am la, sawa akiwa anapata hedhi ama akiwa hapati hedhi. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah anasema, wa ulatul ahmali, na wanawake wajawazito, ajaluhunna, muda wao wa ada wa eda zao pale watakapokuwa wamepewa talaka na waume zao, an yadana hamlahunna, ni kuizaa ile mimba yao. Suratu Talaqi aya ya 4. Mlango huu mlango wa hedhi ya mwanamke mjamzito. Jambo la kwanza, Sheikh rahimahullahu ta'ala ametufundisha kwamba mara nyingi aghlab wanawake wengi wanapopata ujauzito damu huwa inasimama, damu ya hedhi huwa inasimama, hawapati hedhi. Na Imamu Ahmad ibn Hanbali akasema wanafahamika wanawake wajawazito kwa kusimama damu ya hedhi au kukatika kwa damu ya hedhi. Kwa hivyo mwanamke atakapoiona damu kabla ya kuzaa kwa muda mfupi kama siku moja au mbili, basi na yeye yuko katika hali ya uchungu, dalili za uzazi zishaanza kuonekana, basi ile inaitwa nifasi. Damu kama ile inaitwa nifasi. Na ama mwanamke ameona ile damu kabla ya kuzaa kwa muda mrefu, bado miezi miwili, bado mwezi mmoja, bado miezi mitatu, au kabla hajazaa kwa muda mfupi, lakini hana dalili za uchungu, hana dalili za uchungu za uzazi, basi ile pia haiitwi nifasi kwa sababu haina yale mafungamano ya uzazi. Lakini je, ile damu inahesabika ni hedhi au sio hedhi? Hilo ndio swala ambalo shekhe akaja kulifafanua. Akasema wana wachuoni wametofautiana katika damu hiyo inayomtoka mwanamke katika mazingira hayo. Je, itakuwa ni hedhi au sio hedhi? Na jambo la sawa katika kauli, kwa maana wapo wanaosema ni hedhi na wapo wanaosema sio hedhi. Sasa basi wale wanaosema kwamba sio hedhi ni damu iliyoharibika, na hawa wengine wanasema ni hedhi. Wale wanaosema ni hedhi, walichokitegemea wao ni kwamba haijaja ndani ya Qur'ani wala haijaja ndani ya hadithi za Mtume kinachozuia kwamba mwanamke akiwa katika ujauzito hapati hedhi. Hakuna dalili ya Qur'ani wala hakuna dalili ya Sunna inayosema kwamba mwanamke akiwa na ujauzito hapati hedhi. Kwa sababu hakuna dalili, basi wao wakaiita hiyo damu kuwa damu ya hedhi, kwa sababu asili ya damu inayompata mwanamke ni damu ya hedhi. Hiyo ndiyo kauli shekhe akaichagua, na akasema kwamba hii ni kauli aliyoichagua yeye kuwa ni kauli ya madhehebu ya Maliki na Shafi'i, na ni kauli imechaguliwa na Sheikhul Islam bin Taimia, na ameeleza Al-Baihaqi kutoka kwa Ahmadi, na akaelezea kuwa alirejea juu ya kauli yake hiyo, na hili latuthibitishia kwamba hedhi ya mwanamke mjamzito ni ile inayothibiti kwa hedhi ya mwanamke asiyekuwa mjamzito. Kisha akatuambia katika jambo hili kuna masala mawili. Masala ya kwanza tunayojifundisha kwamba mwanamke haruhusiwi kupewa talaka atakapokuwa na hedhi, yuko katika ada yake ya mwezi, ni haramu mwanamke huyo kupewa talaka. Na wewe utakapogombana na mke wako, mume wako, ukaanza kumwambia nipe talaka yangu, na ukabeba mizigo yako kama kawaida yenu, basi elewa wewe mwenyewe unapata dhambi, Na yule mme wako pia vile vile akikupa na ujinga wake pia naye anapata dhambi. Na jambo la kuzingatia pia vile vile, mwanamke atakapokuwa kati yake ya mwezi bado yuko nayo, ima siku ya kwanza, ima siku ya pili, na ima kamaliza yuwasubiria kutwaharika, ukatokea mzozo baina yake, sasa mimi nishamaliza ada yangu, hapa yake kukoga tu, akajifanya anagombana na mme wake, wanapeana talaka, bado anahesabika hajatwaharika mpaka atakapokuwa amekwisha koga, ndipo atakapoingia katika tahara. Kwa hivyo ni haramu kupewa talaka mwanamke akiwa katika hedhi. Lakini lingine la msingi kuzingatiwa, shekhe akawa ametueleza kwamba ikitokea basi mwanamke amepata ujauzito halafu akawa anapata hedhi, huyu halinganishwi na yule mwanamke ambaye hana hedhi. Kwa hiyo mwanamke ambaye ni mjamzito hukumu yake ni tofauti na mwanamke ambaye yuko katika hedhi. Mwanamke mjamzito anaweza kupewa talaka hata kama limefanyika tendo la ndoa baina yake na mme wake, anaweza kupewa talaka mwanamke mjamzito. Mwanamke aliye si mjamzito yuko katika hedhi, ni haramu kumpa talaka. Na kosa lingine ni haramu pia vile vile kutoa talaka mwanamke amekutana katika tendo la ndoa na mme wake usiku, asubuhi wanaamka wanapeana talaka. Hilo pia ni kosa na dini imekataza na Mtume amekataza. Mwanamke anapewa talaka katika tahara ambayo haijaguswa. Sasa hizi hasira ambazo zinakuwepo kwa baadhi ya wanaume na hasira zinakuwepo kwa baadhi ya wanawake, wakishagombana akili zao zinaruka, kila mmoja anakuwa na mawazo ya ugomvi na kwenda kwao, na wewe nenda kwenu, chukua chako, na wewe chukua chako, ili hali usiku wamekutana. Hawa watu wanafanya makosa na hawa ni madhambi, na ile talaka haijahesabiwa kuwa ni talaka katika kauli iliyokuwa na nguvu kuna kauli za wanawachuoni. Na wanatakiwa wafanye tauba. Yule mwanaume aliyetoa ile talaka atakiwa afanye tauba kumwomba Allah msamaha juu ya ile dhambi. Hii ni masala ya kwanza. Kwa masala ya kupeana talaka, watu wanatakiwa wawe makini, na hasa wale wanaume wajinga. Wanatakiwa wanawake wenye kujua wawaelimishe waume zao juu ya masala haya. Sio watu wakishagombana wanashindwa kuangalia mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Masala ya pili ambayo shekhe ametufundisha ni masala ya kwamba hedhi ya mwanamke mjamzito inaisha na iko tofauti na hedhi ya mwanamke asiyekuwa mjamzito, kwa sababu mwanamke ada yake inakatika, eda yake inakatika kwa kuzaa, wakati mwanamke ambaye si mjamzito ada yake inakwisha kwa kutwaharika kwake. Kwa hiyo mwanamke ambaye ni mjamzito awe anapata hedhi ama awe hapati hedhi, yeye ada yake inaisha baada ya kuzaa, kwa kauli ya Allah, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, na wanawake wajawazito ada zao mida yao ya kukaa eda ni kuzaa kwa ile mimba waliokuwa nayo. Huu ndio mlango wetu wa leo, mlango ambao Sheikh rahimahullahu ta'ala alikuwa akitufundisha hedhi ya mwanamke mjamzito, na tutafikia hapa katika mlango huu, na tutaacha nafasi kwa ajili ya wale ambao wameandika maswali yao yaweze kujibiwa. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Swali la kwanza, muulizaji anauliza, huwa anasikia kuwa hedhi ina kiwango chake. Huwa ninasikia kuwa hedhi ina kiwango chake, ikizidi hapo Inakuwa damu ya ugonjwa. Je, huo ni uzushi? Jawabu, huo sio uzushi. Ni kwamba kiwango cha hedhi ni kwamba vile mwanamke anatumia ada yake ya mwezi, itakapokuwa anatumia mathalan siku 3 au anatumia siku 5 au anatumia siku 6, ikaja ikatokea moja katika masiku ya matumizi yake yakabadilika, ikawa atumia yule mwanamke siku 10, basi ile damu iliyozidi katika ile idadi ya siku inaitwa damu ya ugonjwa. Na pia vile vile mwanamke anatakiwa ajifundishe kujua damu ya hedhi ikoje na damu isiyokuwa ya hedhi ikoje. Na hili ni somo katika mambo yanayotokea kwa mwanamke wakati wa hedhi, liko mbele yetu katika darasa inayofuatia. Kwa hiyo nadhani kama utakuwa umehudhuria darasani katika darasa itakayofuatia, Allah akituwezesha, utakuwa ndio mlango wake huu. Maana damu inayokuwa imezidi katika ile ada yake ya matumizi ya mwanamke, basi ile damu inaitwa istihadha. Tutaona mlango wa damu ya istihadha ukoje, iko mbele yetu hiyo kitu. Swali la pili, mwingine anauliza, je, wazazi wa mtume walikuwa ni Waislamu? Jawabu ni kwamba wazazi wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, wazazi wa mtume sallallahu alayhi wasallama hawakuwa Waislamu. Wazazi wa mtume walikuwa ni makafiri, walikuwa ni makafiri na wamekufa katika ukafiri, kwa sababu baba yake amefariki mtume hajazaliwa, na mama yake amefariki mtume hajabaleghe, na wote hawa walikuwa wanaabudu masanamu, kwa sababu ndiyo mila ya wazazi wake mtume, mila ya Abdul Muttalib ambayo hata mzee Abi Talib alipolinganiwa na mtume na yeye awe Muislamu, akasema anafuata mila ya mzee Abdul Muttalib, kwa hivyo akafa akiwa kafiri. Wallahu a'lam. Swali linalofuatia lingine anauliza hukumu ya damu anayoipata mwanamke ambaye mimba imeharibika, je, ni nini atafanya ni nini na atafanya ibada zake? Ni nifasi hiyo. Ikikatika ile damu, mwanamke ataanza ibada zake. Mimba ikiharibika, damu zikatoka, ni nifasi ile. Ile mimba, ile damu ikikatika, mwanamke anakoga anatoharika, kwa sababu ni mwanamke mjamzito na ujauzito wake ndo hapo amepozalia. Kwa hivyo atakoga yule mwanamke na ataanza ibada zake zote ambazo alikuwa amesimama kuzifanya wakati inaharibika ile mimba yake. Swali linalofuatia anauliza muulizaji, hedhi ya mwanamke mjamzito hukumu yake kuhusu swala na mambo mengine ni sawa na hukumu ya hedhi ya mwanamke asiyekuwa mjamzito? Jawabu ndiyo. Kwa darasa yetu aliyoizungumza Sheikh Ibn Uthaimin ni kwamba mwanamke mjamzito itakapomtokea akapata damu, basi inaitwa damu ya hedhi. Kama itakuwa ni damu ya hedhi, yale anayozuiliwa kuyafanya mwenye hedhi na yeye atazuiliwa, isipokuwa tu wanatofautiana katika hukumu za talaka, yeye na mwanamke asiyekuwa na mimba, ndio tofauti yao. Ama katika yale mambo ya hedhi wako sambamba, kwa sababu ile iliyowapata wote wawili inaitwa hedhi. Wallahu a'lam. Suali mwingine anauliza, ukipewa talaka ukawa katika hedhi, hiyo talaka je, inahesabika?
Swali la kwanza. Na swali la pili anauliza, je, ukipewa talaka ukaambiwa talaka ya hasira, je, inahesabika? Ali, watoto waangaliwe, omba punguza sauti. Aliulizwa Sheikh Abdul Aziz ibn Baz katika suala la kuzingatiwa kwa talaka, ni wakati gani mwanamke anazingatiwa kuwa ameachika na hikma ya kuhalalika kwa talaka. Sheikh rahimahullahu ta'ala alijibu akasema hivi: inazingatiwa, yani tu'tabaru almar'atu taliqan, anazingatiwa mwanamke ni mwenye kuachika, idha awqa'a zawjaha 'alayha at-talaqa, pale mume wake atakapokuwa amempa talaka, wa huwa aqilun mukhtar, na yule mume akiwa ni mwenye akili tena mwenye uchaguzi, laisa bihi mawani' wuqu'i talaqa, hana vile vitu vinavyomzuilia mtu kutoa talaka. Kaljununi, katika vitu vinavyomzuilia mtu kutoa talaka ni kama mtu akiwa mwehu, talaka ya mwehu haizingatiwi. Wasukri, na ulevi, talaka ya mlevi haizingatiwi. Wanahwi dhalika, na mfano wake. Kwa hiyo kama itakuwa ile hasira ni ile hasira kubwa, sio hasira hizi za kawaida tu, afu mtu anaekti, mtu anatoa talaka afu anajifanya anataka kumrudia mke wake, zimfika tatu, afu unajua mimi nilikuwa na hasira, anatafuta njia ya kuhalalisha haramu. Ni talaka maana yake itolewe kwa mtu ile hasira imemfanya kama mwehu, amekuwa si mwenye kujitambua, si mwenye kujielewa. Kama itakuwa katika hali kama hiyo itazingatia. Au kanat almar'atu tahiran, shekhi akasema, au mwanamke akiwa ni tahiratan tuhuran lam yujami'uha fihi, mwanamke yuko tahara, katika tahara ambayo hajakutana na mme wake katika tendo la ndoa, au hamilan, au ni mwanamke mjamzito, au asiyan, au ni mwanamke asiyatan aliyekata tamaa ya kuzaa, yani aliyekwisha kufunga kuzaa. Akiwa mwanamke huyo amepewa talaka katika tahara ambayo hajakutana na mumewe, basi ile talaka inakuwa haijaingia. Ama in kana mutallaqatun haidatun au nufasa, talaka ya mwanamke akiwa katika tahara imeingia. Ama akiwa mwanamke ambaye aliyopewa talaka ni mwenye hedhi au ni mwenye nifasi, au fi tuhurin jamaaha fihi, au katika tahara ambayo mume amekutana naye yule mwanamke katika tendo la ndoa, walaisat hubla wala asia, na yule mwanamke akawa si mwanamke mjamzito wala aliyekoma kuzaa, fa innahu la yaqa'u 'alayha at-talaq, mwanamke huyo ile talaka haijasihi. Fi asahi qawlai ulama, katika kauli mbili, katika sahihi ya kauli kunako kauli mbili za wanawachuoni. Illa an yuhkama biququihi qadin shar'i, isipokuwa atakapohukumu kutuka kwake au kutokea kukubalika kwake kadhi wa kisheria. Fa in hakama biwuquihi waqa'a, kadhi akisema imetoka hiyo talaka itakuwa imetoka. Lianna hukma alqadhi yarfa'u alkhilaf fi almasail alijtihadiyya, kwa sababu hukumu ya kadhi inaondoa khilafu inayojitokeza katika masala ya jitihada. Ikiwa mume atakuwa ni mwenda wazimu au ametenzwa nguvu au ni mlevi, sawa sawa, yeye katika kauli kunako kauli mbili za wanawachuoni, au akawa imemzidia hasira, imekuwa kali sana mpaka akabadilika, kakawa kama akachanganyikiwa kwa hasira, Basi hizi ni hali zinamzuilia yule mwanaume kutoa talaka, kwa sababu ni hali zenye madhara kwenye talaka. Kwa sababu ya uwazi wake inatiliwa nguvu kwamba ile hasira yake ndiyo iliyopelekea kufanya hivyo katika maamuzi yasiyokuwa hayo. Sasa swali lilivyokuwa limekuja, na ndivyo alivyoulizwa Shekhe Ibn Baz, na nimesoma fatawa hii kwa sababu ya faida, ili kuelewa kwamba kuna khilafu ya wanawachuoni kwa mwanamke ambaye amekutana na mumewe katika tendo la ndoa. Ama kupewa talaka kwa hasira, pia inazingatiwa ile hasira iwe namna gani, sio hasira tu za kawaida, kwa sababu hakuna aliyepewa talaka mtu anacheka. Wakipeana talaka watu washagombana, ndio wanapeana talaka. Sasa wakati mmegombana hamwezi kuwa hamna hasira. Ikiwa mmegombana lazima mtakuwa na hasira. Sasa sio hasira hiyo, ni hasira ambayo ni shadid, ni kubwa, ndio inayozingatiwa. Kwa hiyo ukipewa talaka ukiwa katika hedhi, hiyo talaka haisihi, manake haihesabiwi, kwa sababu haitakiwi mwanamke apewe talaka katika hedhi. Na ukipewa talaka ukaambiwa ni talaka ya hasira, hiyo hasira lazima iangaliwe ni hasira ipi, kwa sababu hakuna aliyetoa talaka huko anacheka. Haiwezekani mke na mume wanacheka wanafurahi wakapeana talaka, ila itakapokuwa sasa yule mume ameamua tu mwanamke itamwacha, inawezekana akatoa talaka, lakini kwa hasira yake ya kawaida. Hiyo ni hasira ya kimaumbile ya kawaida ya kutolea talaka hiyo. Sasa kuna zile hasira ambazo ni hasira kubwa za mtu mpaka akili yake inabadilika, uso wake unabadilika, anakuwa kama kachanganyikiwa. Hiyo hasira ndio inayofanya isikubaliwe hiyo talaka, na sio hizi hasira za kawaida ambazo zilizokuwepo. Mwingine anauliza anasema, umesema mwanamke akipewa talaka akiwa mjamzito eda yake inaisha akijifungua. Je, mwanaume akifa mke akawa mjamzito eda yake inaisha lini? Anaacha eda ya ujauzito ya talaka, anahamia kwenye eda ya kufiwa, kwa sababu mwanamke aliyo katika eda ya kuachwa anahesabika bado ni mke. Mwanamke aliye katika eda ya kuachwa anahesabika bado ni mke, isipokuwa yule aliyeachwa talaka ya tatu, talaka ambazo ziko kisheria, sio talaka tatu za pamoja. Talaka ya kwanza alipata kupewa, wakakaa akapewa ya pili, wakakaa akapewa ya tatu. Sasa akiwa katika ile ya tatu, basi huyo mume akifa, yeye ile eda haimuhusu tena ya kufiwa, kwa sababu hata mume asipokufa hawezi kumuoa tena wake mpaka atakapoolewa na mwanaume mwingine na wakaishi, kisha wakaachana tena, ndio wataweza kuoana tena. Swali lingine, mwingine anauliza, ikitokea mwanaume akampa talaka mkewe hali ya kuwa kamwingilia au yupo katika hedhi, je, hiyo talaka inaswihi? Jawabu, hiyo talaka haiswihi. Mwanaume anapata dhambi juu ya hilo na afanye tauba, na talaka haiswihi. Je, mwanamke mjamzito anapata hedhi akipewa talaka hali ya kuwa yupo katika hedhi, je, hiyo talaka inaswihi? Tumesoma katika darasa yetu kwamba mwanamke huyu haingii katika hukumu za mwanamke mwenye hedhi katika talaka, hata kama itakuwa yeye na mume wake wamekutana katika tendo la ndoa asubuhi wakapeana talaka. Huyu mwanamke mjamzito ni tofauti na mwanamke ambaye si mjamzito. Wanapishana mwanamke mjamzito na asiyekuwa na ujauzito, wanapishana katika hukumu za hedhi za talaka. Talaka, mwanamke mjamzito ambaye anapata hedhi akipewa talaka inaingia, lakini mwanamke ambaye si mjamzito akipewa talaka haingii. Mwanamke ambaye ni mjamzito na anapata hedhi na wakakutana na mume wake usiku katika tahara, mume akaja akampa talaka inaingia. Lakini mwanamke ambaye si mjamzito akikutana na mume wake katika tendo la ndoa, tahara ambayo mume wake ameigusa, haruhusiwi kupewa talaka yule mwanamke, na akipewa talaka haiswihi.
Swali mwingine anauliza, tumekutana tendo la ndoa usiku, lakini tu asubuhi kulipokucha tukaanza ugomvi mpaka kufikia usiku wa pili. Sasa sio mchezo. Mpaka kufikia usiku tukawa tumeachana. Sio mmeachana, umeachwa. Je, hiyo talaka itakuwa imeswihi? Hapana, kwa sababu ile tahara yako ishaguswa. Inatakiwa tahara ambayo haijaguswa. Wewe na mme wako na ugomvi wenu, kila mmoja atalala kwake na hasira zenu ziende mpaka zitakapoishia, mtajua wenyewe. Ukiingia katika ada yako ya hedhi, utatumia ile ada yako. Ukimaliza kutaharika sasa ndio mtapeana talaka kabla hamjagusana tena. Mnatakiwa mpeane talaka katika tahara ambayo hamjagusana, tahara ambayo haijaguswa. Kwa hiyo haizingatiwi masaa kwamba mmekutana usiku, mmekaa mpaka jioni siku ya pili ndio mkaachana. Hapana, hata kama mlikutana jana mkaachana kesho kutwa, haifai. Na wala haizingatiwi kukutana itakuwa ni kwa usiku, hata kukiwa kwa mchana pia hairuhusiwi kupeana talaka au kupewa talaka mwanamke katika tahara ambayo imeguswa. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa atwaharike alafu ndo apewe talaka. Hayo ndio mafundisho ya Mtume, na mafundisho haya ni mafundisho mazuri, yatapunguza watu kuachana achana. Kwa sababu kama mmegombana, mwanamke katwaharika leo, mkakutana leo, haya mkagombana mpaka asubuhi, na mkagombana na kesho yake kama huyo alivyoulizwa, kutwa nzima, manake hiyo usiku mpaka usiku, ugomvi tu. Sasa Mtume anakwambia msipeani talaka hapo, msubiri sasa. Sasa msubirie mpaka aingie hedhi leo, na ndio kwanza ametoka kwenye hedhi. Kwa hiyo kuna mwezi hapo, huo mwezi hizo hasira bado zipo tu. Kwa sababu umeazimia kumwacha, subiria tu, wewe lengo lako si ni kumwacha. Kwa hiyo inabidi usubirie mpaka aingie hedhi tena, atwaharike, mpe barua yake, ama kama utamtamkia, haya aanze kukaa eda. Na eda anatakiwa akalie humo humo nyumbani kwake na humo humo chumbani kwake. Na ni haramu mwanamke kupewa talaka na mume wake akaanza kufunga vitu aende kwao. Haramu, anapata dhambi huyo mwanamke. Au mwanaume akamfukuza yule mwanamke, toka nataka nioe mke mwingine, mwanaume pia apata dhambi. La tukhrijuhunna, msiwatoe wanawake katika majumba hayo. Wala yakhrujna, wala wanawake wenyewe pia wasitoke katika hayo majumba, wabaki humo humo mpaka eda zitwaharike. Eda zao zikishaisha, ndio sasa wafunge vilago vyao, wachukue vilivyo vyao, waende. Ndio mafundisho ya dini yako namna hiyo. Mwingine anauliza, kwa mfano mume wako mmegombana, alafu akakwambia chukua talaka yako uondoke, wewe uombe msamaha, je, hiyo ndoa inasihi? Sijaelewa. Ukiwa kwa mfano mume wako mmegombana, alafu akwambie chukua talaka yako uondoke, wewe ukaomba msamaha, hiyo ndoa inasihi? Sio ndoa sasa, hiyo ni talaka. Je, hiyo talaka inasihi? Ndio inatakiwa iwe hivyo. Wewe unatakiwa endelee kumbembeleza mume wako mpaka akusamehe. Kama utalia, kama utacheka, kama utafanya nini, utampa zawadi, utafanya nini, umbembeleze mpaka akusamehe, na usisubiri mpaka akupe talaka. Tatizo la wanawake wengi hawaombi msamaha mpaka yawakute. Yawakute makubwa ndio wanaomba msamaha. Wewe unapomuona mume wako hana furaha na wewe muombe msamaha. Mume wangu, mbona umekasirika leo, kuna nini? Nisamehe, nimekosea nini? Aisha radhiallahu anha alikuwa makini sana kumwangalia Mtume.
Na alikuwa anajua mtume leo ana furaha na mtume leo hana furaha. Kwa hiyo haraka alipomuona mtume hana furaha, alimuwahi kumuomba msamaha na kumuomba Allah amlinde na hasira za mume wake. Na wewe usi unasubiri mpaka mtu anaenda kuamua sasa, haya mimi ninakuacha. Hapana, jaribu kuwa mwepesi wa kuomba msamaha, na wala kuomba msamaha sio udhalili. Kuomba msamaha ndo sifa ya kuomba msamaha ndo tabia ya watu wema. Kwa hivyo mbembeleze mume wako akusamehe, na akikusamehe itakuwa ni vizuri, na yeye anatakiwa akusamehe. Lakini imewekwa talaka kwa kulinda maslahi na hikma kubwa. Inaweza kuwa kuishi kwenu kunaweza kupelekea mkauana, kwa wale watu ambao hawataki kuishi pamoja. Sasa dini imeweka mlango wa talaka kuziwia madhara kutokea. Mfano, mmoja anamwambia mume wake nitakuchinja. Sasa huyu mwanamke akishakwambia atakuchinja, ukiishi naye atakuchinja kweli? Kosa lako labda kuna kitu kimetokea baina yenu. Au mwanamke anatishia amani ya kujiua yeye au kunywa sumu kwa sababu wewe hutaki kumpa talaka, mpe talaka yake aende zake nyumbani. Kwa hiyo talaka imewekwa kwa ajili ya kuondoa madhara baina ya mwanaume na mwanamke. Ndoa ni sehemu ya amani na ni sehemu ya mapenzi na ni sehemu ya furaha. Kwa hivyo ikifikia hatua mmoja iliyopata madhara katika ndoa, basi ikawekwa talaka kwa ajili ya kumuondolea mmoja maudhi na tabu anazozipata katika ndoa yake. Lakini kuomba msamaha kunaruhusiwa, na akikataa basi hauna la kufanya, muombe Allah atakupatia mume mwingine. Je, talaka inasihi kwa mwanamke akiwa hajaingiliwa kwa muda gani? Kwa muda wa tahara yake, tahara ambayo haijaguswa, sio kwa muda gani, kwa tahara ambayo haijaguswa. Mfano, mwanamke amepata ada yake ya mwezi leo, ameanza kutumia ada yake, kufika baada ya wiki moja katwaharika yule mwanamke. Baada ya kutwaharika yule mwanamke akakaa hajakutana na mume wake mpaka anakaribia kuingia katika ada nyingine ya mwezi mwingine. Sasa huku kukaa kwake kwa muda mrefu, mwenye mtoto amwangalie mtoto wake, huku kukaa kwake kwa muda mrefu hakuzingatiwi kwamba wakikutana mara moja au umepita muda mrefu. Sharti ni kwamba tahara iwe haijaguswa, ndio sharti. Sharti iwe tahara haijaguswa, aachwe mwanamke kwenye ada yake, kwenye tahara yake, na asiachwe mwanamke katika hedhi wala katika tahara iliyoguswa. Swali la mwisho anasema, mimi na mume wangu tukigombana namuomba msamaha, lakini yeye hawezi kuniomba msamaha hali ya kuwa anakosa. Je, yeye hana kosa? Kuwa kwake na kosa na kutokuwa na kosa, wewe alikuhusu? Wewe kazi yako ni kumuomba msamaha. Yule ni mfalme nyumbani kwako, yule mume wako ni mfalme, tena ni zaidi ya mfalme. Basi manake baada ya Allah na mtume anayefuatia ni mume wako, na yeye ndo aliyokosea, na wewe unajua akakosea, na yeye mwenyewe anajua akakosea, na msamaha hataki. Basi ndo wanaume huo, muache hivyo hivyo. Wewe muombe msamaha sasa, mume wangu naomba unisamehe, kwa sababu mimi ndo niliyopelekea wewe unikosee. Ukifanya hivyo utakuwa umemroga mume wako, wala haina haja ya kwenda kufunga dawa. Yaani tabia hiyo imekosekana kwa wanawake wengi. Mwanamke anataka mume wake akimkosea na yeye amuombe msamaha, samehe. Wapo wanaume wenye kuweza ambao wana imani, wana dini, na wapo wanaume Allah akawaumba hawataki, sio hawawezi, hawataki. Na hataki kwa maana ya kwamba akisema hivyo anakuongezea jeuri. Kwa hivyo sasa yeye anaona kwa uwezo wake wakiuelewa kwamba hapana, mimi bwana hata kama nimekosea sikubali. Sawa, mwache asikubali kwa sababu yeye ni mwanaume na wewe ni mwanamke.
Pepo yako wewe iko kwake, lakini pepo yake yeye haipo. Sasa wewe unatafuta pepo, wewe unatafuta radhi yake. Kama umemwambia mume wangu umenikosea hili jambo, wewe huoni kama wewe ndio ulikosea? Akakwambia mimi sijakosea, usimlazimishe. Mwambie haya, mume wangu yamekwisha, naomba unisamehe. Haya, nimekusamehe. Basi tabu iko wapi? Kwa sababu wewe unatafuta pepo hapo. Wewe hukwenda kutafuta usingizi, wewe unaenda kutafuta pepo pale kwa mume wako. Kama unakwenda kutafuta pepo, usitafuti ushindani na mwanaume. Mume akikosea haombi msamaha, lakini wewe ukikosea omba msamaha. Mbona wewe uniombage? Kwani mimi na wewe wote wanaume? Mmoja mwanaume mwingine mwanamke. Ni kama vile wewe mama, je, ukimkosea mtoto wako unamuombaga msamaha? Utajikuta kwamba wewe mama hauombagi msamaha kwa mtoto wako, lakini kiujanja ujanja tu mwenyewe unajirekebisha kwamba hapa mtoto wangu mimi nilikuwa nimemuonea ama nilimkosea, basi unajirekebisha mwenyewe, unayaacha yale mambo. Sasa mme wako ni zaidi ya wewe kwa mtoto wako. Kwa hiyo kama mme wako ni zaidi ya wewe kwa mtoto wako, haitakiwi wewe upate hasira kwamba mme wako amekukosea hajakuomba msamaha. Yeye akikosea hakubali kama kakosea, basi muache. Lakini wewe ukikosea, rejea, muombe msamaha, kwa sababu wewe ni pepo, wala hutafuti marumbano na mwanaume, hutaki kuonyesha ubavu kama na wewe unajua kusema na kugombana. Na kuna wanawake hawajui kunyamaza mbele ya waume zao. Sasa inaweza kuwa mwanaume ni kweli amekufanyia kosa, lakini kwa sababu yule mwanaume umekosea kumwambia, katoka zake kazini, kachoka, unaja umwambia makosa yake ya usiku, na yeye amekuja amechoka na kazi. Badala umkaribishe, umhudumie kwanza, utafute muda wako wewe ambao utamuona yule mwanaume ametulia, akili yake imetulia, kapumzika, umuombe sasa, mme wangu na jambo nataka nikueleze. Utanambia baadaye. Basi muache baadaye. Baadaye nyingine ukimwambia mme wangu na jambo nataka nikueleze, waonaje ningekwambia sasa hivi? Hapana, sasa hivi sina nafasi ya kukusikiliza, niache. Mara wiki imepita, mara wiki ya pili, sawa, wewe vumilia tu hata mwezi, wewe vumilia tu. Wewe utafuta pepo, wewe utafuti ushindani. Kwa hiyo mwanamke anayejua kwa nini kaolewa atafuta pepo, basi atastahamili dhiki, atastahamili tabu, atastahamili maudhi, midamu ni sehemu ya dini. Ni haramu mwanamke kumnyenyulia sauti mme wake, hata kama mme wake ndio kakosea. Na mara nyingi mwanamke akishajua mme wake kakosea, kwa sababu ya kuhitajia mume wake naye amuombe msamaha, yule mwanamke humpelekea naye akaingia kwenye makosa. Matokeo yake sasa ikawa ile nguvu ya kukosewa kwake inapotea kwa sababu tu kashindwa kuwa na subra, na matokeo yake akaingia kwenye makosa zaidi. Kwa hivyo nakushauri dada yangu kuwa na subra, na sio lazima mme wako akubali kosa, na wewe usijifananishe na mme wako hata kidogo, haumfikii hata kidogo. Yaani mme wako, baba yako mwenyewe hamfikii na mama yako, sasa wewe utamfikiria wapi? Ni sehemu yako ya pepo. Muangalie mme wako kwa macho zaidi ya mawili, kwa sababu ni sehemu yako kupata pepo na ni sehemu yako ya kupata moto. Mama Aisha alimuuliza Mtume, nani mwenye haki zaidi kwa mwanaume? Mtume akamwambia mama yake. Akamuuliza swali la pili, nani mwenye haki zaidi kwa mwanamke? Akamwambia mumewe. Kwa hivyo wewe mumeo ana haki zaidi. Kama kakukosea mume wako na wewe umemfanyia ihsani, umemtii katika mambo yake anayokuamrisha na kukukataza, wamsikiliza katika yale anayoyapenda, mwamtafutie siku wamwambie, mme wangu, kuna siku moja waikumbuka, ilikuwa 1 2 3, naikumbuka. Je, hivi siku ile mimi ndio niliyekosea ama wewe ndio uliyekosea? Basi kwa sababu yeye ndio mfalme kwenye nyumba, anajichekelesha kidogo, alafu anakuambia mimi ndio niliyekosea, nisamehe mke wangu. Kwa nini? Kwa sababu njia ulioitumia ni njia nzuri, ni siku ambayo yeye tena hana hasira, ni siku yeye ana furaha na wewe ndio umekuja kumwambia lile jambo. Lakini unamsubiria siku tena na hasira zingine, ukimwambia unaongeza tena mengine, magomvi yanazidi kuwa makubwa zaidi. Hii ni kwa sababu umekosa kuwa na subra. Kwa hiyo na kuhusieni enyi mnaokosewa na waume zenu, muwe na subra na msifanye haraka ya kuchukua maamuzi, Wala msifanye haraka ya kujibizana na waume zenu. Mume akiongea muombe msamaha, mume wangu naomba unisamehe. Hakuna haja ya kurefusha mdomo na wewe kuanza kusema lakini wewe mbona, kwa nini, ilikuwaje? Hapana, hayo mambo yanaongeza hasira, na hayo mambo hayakufundishwa na dini, na hayo mambo kayakataza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na insha Allah tutakuja kuona mifano siku za mbele katika darasa zetu hizi, namna wanawake wema mfano wenu walivyokuwa kwa waume zao, na yale waliokuwa wakifanyiwa na waume zao, na namna walivyostahamili kwa ajili ya kuhitajia radhi za waume zao na radhi za Allah tabaraka wa taala. Sema hili ni swali la mwisho na naomba tuishie hapa. Huenda maswali yakaongezeka kadri ya majibu yangu, lakini muda wetu wa darsa umekwisha, na Allah awalipe kheri na awarejeshe salama katika majumba yenu na awajalie mapenzi ya kuendelea kutafuta elimu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.